Polisi mkoani Mbeya inamshikilia mkazi wa mtaa wa Ntandu, kata ya Nsalaga jijini Mbeya, Idi David, kwa tuhuma za kujihusisha na kilimo cha bangi kwenye shamba la mahindi kinyume cha sheria za nchi. Kakuru Msimu anaripoti.
Kulingana na polisi, taarifa za kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo zimetolewa na raia wema. Kwa ujumla, sio rahisi kufahamu kuwa kwenye mahindi haya unaweza kukuta zao la bangi pia.
Tunamshikilia mtu mmoja, upelelezi unaendelea kuweza kubaini hasa na kugundua ni nani hasa aliyelima bangi eneo hili, na hasa hasa kama nilivyosema mmiliki wa shamba lenyewe hili.
Baada ya kubaini uwepo wa zao hilo, hatua iliyofuata ilikuwa ni kung'oa. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Mohamed Mpinga, akaongoza zoezi hili na kisha akatoa rai kwa wenye mashamba kung'oa wenyewe kabla ya kufikiwa na jeshi la polisi.
Wote wenye mashamba mkoa wa Mbeya, kama mahindi au mazao mengine, kama amepanda bangi aanze kung'oa mwenyewe kabla sisi hatujafika, kwa sababu kama mnavyojua tutakufikia tu.
Kwa kawaida eneo hili hulimwa mahindi kwa wingi, lakini changamoto pekee ni kwa serikali ya mtaa kushindwa kuwabaini wakulima.
Naishukuru serikali kwa kuwa makini. Hata hivyo nimeshangaa, ndio maana nasema serikali naipongeza kujua bangi iko huku. Mimi nilikuwa naongozwa kama wewe mwenyekiti, kama hujui, lakini twende.
Ni mfano tu wa bangi ambayo imeng'olewa katika shamba hili lenye ukubwa takriban ekari 2. Bado jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa raia kuendelea kutoa taarifa ili kuhakikisha kuwa hakuna bangi inayolimwa katika mashamba haya na hatua ziweze kuchukuliwa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.